Pride.
Mtazamaji wa Global TV, hichi ni kipindi kinachojadili picha zinazoishi zenye uhai ambazo zinaongea yale ambayo huenda anayehusika na picha hizo tayari ameshasahau, lakini picha hizo kutokana na kwamba zinaishi zinakumbusha yale ambayo yalifanyika wakati picha hizo zilipokuwa zinapigwa. Leo hii tuko na picha zinazoishi za hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Picha ya kwanza ni hii hapa, hayati Magufuli akila muhindi wa kuchoma. Picha hii ilipigwa Agasti 5 mwaka 2020 Dumila mkoani Morogoro, akitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Dodoma. Msafara wake ulisimama Dumila baada ya wananchi wengi kujitokeza barabarani. Magufuli kama kawaida yake, watu kwake walikuwa fursa. Alipowakuta watu wengi wamesimama, alikuwa akisimamisha misafara yake na kusikiliza kero zao. Baada ya msafara wake kusimama Dumila, aliwaona vijana waliokuwa wanauza mahindi ya kuchoma, akamuita mmoja na kununua muhindi na akaula. Picha hii inapewa uhai baada ya hayati Magufuli kula muhindi huo wa kuchoma hadharani. Picha hii ilipendwa sana, maana ni aghalabu kumuona kiongozi mkubwa wa nchi akiwa anakula hadharani. Picha ya pili ilipigwa Julai 30 mwaka 2020 wilayani Kilwa mkoani Lindi. Jogoo alishikwa na hayati Magufuli alipewa zawadi na mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe kama zawadi kutokana na kazi zake nzuri alizokuwa akizifanya wakati huo kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Picha hii inaishi kwa kuwa sio rahisi kwa mwananchi kumfikia rais duniani kote kwa urahisi na kumkabidhi zawadi ama kitu chochote hadharani kutokana na protocol na masuala ya kiusalama, lakini katika hii picha inaonyesha kuwa hayati Magufuli kwake iliwezekana. Picha tatu ni hii ya hayati Magufuli akipiga push up jukwani katika viwanja vya Changarawe, Kayanga wilayani Karagwe mkoani Kagera wakati wa kampeni ya mwaka 2015. Picha hii ilipigwa Septemba 22 mwaka 2025, na uhai wa picha hii unatokana na umri aliokuwa nao hayati Magufuli na uwezo wake wa kupiga push up, na lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba wananchi yeye yuko imara wa afya njema, na hapa ndipo jina la kuitwa Chuma lilipoanzia. Picha ya nne sasa ni hii hapa, ilipigwa Novemba 20 mwaka 2019 mkoani Morogoro alipokuwa akizungumza na wananchi waliojitokeza kumsikiliza katika stendi ya Msamvu. Picha hii ilipendwa zaidi na wapenzi wa hayati Magufuli mtandaoni na wengi waliposti Instagram, Twitter, Facebook na kuweka kwenye status. Mavazi ya combat ya jeshi yaliipa uhai picha hii. Ukiacha ilivyompendeza, huenda ikawa ndo picha ya kwanza iliyowahi kupigwa rais akiwa amevaa gwanda za jeshi katika ziara zake za kikazi kuanzia Tanzania imepata uhuru hadi leo hii. Picha hiyo inaishi. Picha ya tano ilipigwa Oktoba 21 mwaka 2016. Ilikuwa ni baada ya hayati Magufuli kuweka jiwe la msingi katika hosteli za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mara kadhaa alionyesha uwezo wake wa kupiga ngoma hasa wakati wa kampeni, lakini akiwa rais kwa mara ya kwanza, picha hii ilipigwa akionyesha ustadi wake mkubwa katika kupiga ngoma. Picha sita ni moja kati ya picha zilizosumbua sana mitandao ya kijamii. Hii ni picha inayomwonyesha hayati Magufuli akiwa anakunywa kahawa katika moja ya vijiwe vya kahawa kijijini kwao Chato mkoani Geita alipokuwa likizo. Picha hii ilipigwa Machi 28 mwaka 2020. Uhai wa picha hii ni jinsi rais alivyojichanganya na raia kunywa kahawa tena mtaani bila tatizo lolote. Picha ya saba ni picha iliyopigwa Februari mwaka 2016 ikiwa ni tarehe 11. Hayati Magufuli alishtukiza kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili na kukuta wagonjwa wakiwa wamelala chini katika wodi ya wazazi iliyokuwa na msongamano mkubwa, na ilikuwa ni ziara ambayo aliifanya mwanzoni kabisa baada ya kuapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kufika hapo, aliahidi maboresho makubwa katika huduma za afya. Ni picha ambayo inaishi kwa kuwa ni aghalabu viongozi wa kisiasa duniani kote kuyaonyesha mapungufu ya sehemu wanazozisimamia kama ambavyo Rais Magufuli alizionyesha kupitia picha ambazo zilipigwa. Picha ya nane ilipigwa Machi 23 mwaka 2020 ikimwonyesha hayati Magufuli akiwa na baris juu ya mawe yaliyopo katika eneo la Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma akiwa katika pose mbalimbali. Picha hii ilipendwa sana na picha hii watu wengi waliitumia kuiposti. Ni picha inayoishi kwa kuwa ilipigwa ikimwonyesha rais amepumzika kwenye mawe, tofauti na watu walivyozoea kuwaona viongozi wakipumzika kwenye maeneo ya kifahari wa kila bata. Picha ya tisa, hayati Magufuli mnamo Machi 21 mwaka 2016 aliruhusu picha hii ipigwe akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa mtu wa kwanza kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam la kuhakiki umiliki wa silaha kwa watu wanazozimiliki. Picha hii ilitoa ujumbe mkubwa sana kwa wananchi kutii sheria bila shuruti, na zoezi hilo lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na picha hii inaishi hadi hivi leo. Picha ya 10 ilipigwa Chato mkoani Geita mwaka 2019 tarehe 27 mwezi wa 12. Picha hii ilipigwa na wapiga picha wa Ikulu ikimwonyesha hayati Rais Magufuli akisajili laini yake ya simu kwa alama za vidole. Uhai wa picha hii unatokana na kitendo cha hayati Magufuli kama rais kwenda mtaani na kusajili laini ya simu kama raia wa kawaida kwa nguvu na mamlaka aliyokuwa nayo Angeweza zoezi hilo kulifanya ndani ya Ikulu, lakini yeye alitaka kusajili kama wananchi wengine. Picha hii ni miongoni mwa picha zilizoishi na zitakazoishi sana. Hizi ni picha 10 ambazo zinaishi za hayati Dr. John Pombe Magufuli. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, picha gani kwako wewe ambazo labda hatujaziripoti kwa siku ya leo zinazomhusu hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini unaamini zinaishi na zitaishi sana. Naitwa Kurumba the Babas.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.